Aliyesimama mbele yako ni Mtume na Askofu Josephat Njige. Bwana asifiwe sana. Kanisa la New Hope Church liliopo Businde, Kigoma, tunakupenda, tunakukaribisha. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa leo unasema tu kubali kuwa chombo kiteule cha Bwana. Haleluya. Amini wewe ni chombo kiteule cha nani? Cha Bwana. Na amua kuwa chombo kiteule cha nani? Ungana na chombo kiteule cha Bwana. Fanya kazi na chombo kiteule cha Bwana. Haleluya. Mimi ni chombo cha Bwana. Na wewe ni chombo cha Bwana. Na sisi tu vyombo vya Bwana. Haleluya. Tunakutana hapa kumwadhimisha Mungu kwa sababu sisi ni vyombo vya Bwana. Haleluya. Piga Yesu makofi sana. Haleluya. Ukikubali kwamba wewe ni chombo kiteule cha Kristo, utauona muujiza wa Mungu katika maisha yako. Maana Mungu atakutumia. Sema amina. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tufungue mahali pale. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 na hadi 16.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa.
Ndiyo.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu,
Bwana akamwambia, simama, enenda katika njia iitwayo Nyofu.
ukaulize katika nyumba ya mtu aitwaye Sauli
Nenda uulize katika nyumba ya mtu aitwaye Sauli wa Tarso.
wa Tarso, maana angalia, anaomba.
Kwa sababu huyu jamaa anaomba.
Naye amemwona mtu jina lake Anania
Akiwa katika maombi amemwona mtu jina lake Anania akiingia.
akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Ndio.
Lakini Anania akajibu,
Lakini Anania akamjibu Mungu, Bwana, Bwana,
Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
nimecollect information kutoka kwa watu wengi wakiwemo marafiki, ndugu, jamaa na majirani.
mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu.
Na bahati mbaya sana wale marafiki hawajaniambia mema ya huyu mtu, wameniambia mabaya yote aliyowatenda wana wa Israeli.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wa kuitao jina lako.
And for your information, wewe Mungu kama haujui, hata hapa jamaa ana amri ya kufunga tena watu.
Lakini Bwana akamwambia,
Lakini Bwana akamwambia, go only, kwa maana
nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu,
huyu ni chombo kiteule kwangu,
alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
nimemtia wakfu apate kulichukua jina langu kwa mataifa na wana wa nani?
Wa Israeli.
Wa Israeli.
Amen.
Kisa hiki kinatokea muda mfupi ama siku chache baada ya bwana mmoja anaitwa Sauli, ambaye baadaye alikuja kujulikana kwa jina la Paulo. Amekuwa katika safari ya kwenda Dameski, na safari yake haikuwa njema. Yeye alijinasibu na aliomba kibali cha kwenda kutesa watakatifu, kanisa la Mungu, kushambulia. Alafu njiani akakutana na Kristo. Haleluya. Njiani akakutana na Kristo. Maandiko yanasema wakati amekutana na Kristo, Bwana asifiwe sana, Sauli alipigwa mweleka. Alipopigwa mweleka, baada ya kuona mwanga mkali unawaka kote kote, akaanguka. Alafu akaanza kusikia wanahojiana, anaambiwa maneno na mtu ambaye hakumuona, lakini anaitwa, anaambiwa, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Yeye anamuuliza Mungu, unani wewe? Nisomee mstari wa 5 wa hicho kitabu.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Akasema, unani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Naye akasema,
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Amen. Ukisoma kwenye Biblia yangu hapa ile mstari wa 5 inasema hivi, and he said, who art thou, Lord? And the Lord said, I am Jesus whom thou persecutest. It is hard for thee to kick against the pricks. Anasema ni vigumu sana wewe kupiga teke mchokoo. Mchokoo ulikuwa ni mti kama umambo hivi umechongoka. Sasa anambia uwezi ukaupiga teke huo mchokoo ukaweza. Lakini mimi ni Kristo unayenitesa. Mstari wa 6 Biblia ya King James inasema, na akatetemeka, akashangaa, akatetemeka, alafu kwa mshangao akimuuliza Yesu, Bwana, unataka sasa nifanye nini? And the Lord said unto him, arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do. Akamwambia, sasa inuka, nenda katika jiji, utaambiwa ya kupasayo kufanya. Ndipo mstari wa 10 sasa tumeanza kusoma. Amesha kuisha kutetemeka na amepigwa mweleka, hawezi tena kuona. Tumeona sasa maandiko yanasema Mungu akasema na Anania, Anania, inuka, nenda katika barabara nyofu, utafika katika ile nyumba ya yule ndugu, mtafute mtu anaitwa Sauli wa Tarso, yuko pale anaomba. Ameona mtu anaitwa na Anania amekuja amwekee nini? Mikono, ili apate kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Omri, oda, maelekezo ya Mungu, Anania aende akamwekee mkono Sauli apate kuona tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu hawajui kama wewe ni chombo kiteule, na inawezekana hata wewe hujui kama ni chombo kiteule, na inawezekana ukaamini wewe si chombo kiteule kwa sababu ya maisha, kwa sababu ya hali ya kiuchumi, kwa sababu ya kwamba hujui kusoma Biblia vizuri, kwa sababu ya kwamba hujawahi kufunga siku 100. Kwa hiyo huamini ya kwamba ni chombo kiteule, na wanadamu majirani zako wanaamini wewe sio chombo kiteule. Anania anajaribu kumsahisha Mungu, anakumwambia sikiliza, sikiliza Mungu. Yesu anamwambia wewe Yesu, huyu jamaa humjui. Mimi nimeambiwa taarifa zake nyingi sana. Huyu ameburuta kanisa, huyu ameumiza kanisa, huyu yuko hapa ana kibali tena kutoka kwa kuhani mkuu, anatafuta watu wanaomcha Mungu, wanaofanya ibada awakamate. Sasa unaniambiaje niende kwa huyo nikamwekee mkono sitakuwa salama? Haleluya! Wito, wapendwa, ni kitu cha ajabu sana. Wito ni fumbo kubwa. Huduma ni fumbo kubwa sana. Haleluya! Mpigie Yesu makofi. Shalalalala, haleluya. Anania anajikubali ya kwamba yeye ni chombo kiteule, yeye hana shida, lakini anamuona Sauli ana tatizo, na ni kweli Sauli ana tatizo, na ni kweli kweli kabisa. Lakini Bwana anamwambia sikiliza, nimefanya mazungumzo na Sauli dakika siku chache zilizopita, amenihakikishia yuko tayari kuwa chombo kiteule cha Bwana. Nenda pale, mtie mkono apate kuona, ili aende mbele kupeleka jina langu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mazingira yako hata yakiamua namna gani, Bwana anasema alikujua tangu tumboni la mama yako, tena alikuumba kabla haja kutoa nje, akaweka kitu chake, na wewe anakuita wewe ni chombo kiteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kubali ukawe chombo kiteule. Mwambie mwenzako kubali kuwa chombo kiteule. It might be chombo kiteule kwenye business, ndio. Inawezekana kuwa chombo kiteule kwenye biashara, ndio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautafanya biashara kama ufanya biashara wengine, kwa sababu wewe unafanya biashara kama chombo kiteule. Na ukiimba utaimba kama chombo kiteule. Haleluya. Wengine wakiacha waimbe, lakini wewe utakapoimba utaimba kama chombo kiteule. Wengine wakiomba wataomba kama wanavyotaka kuomba, lakini wewe utaomba kama chombo kiteule. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma wapendwa, karama, kipawa, wito ni kitu cha kuogopa. Amen.
Amen.
Hakuna anaweza kujibu fumbo hilo, hayupo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kibinadamu hayupo anaweza kulijibu fumbo. Mtu anaweza akakisia kuhusu wewe, kuhusu wito wako na Bwana, kuhusu agano lako, hayupo anaweza kulipatia, lakini anaweza akakisia, anaweza akadhani dhani, akafikiri fikiri, lakini yeye anamwambia Anania, sikiliza, nenda, huyo ni chombo changu kiteule. Nataka nizungumze kitu gani? Mtu anaweza kapingana na mapenzi ya Mungu kwa sababu ya akili ya kibinadamu. Mtu anaweza kafikiria na akili na ufahamu kumzidi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya akili ya kibinadamu. Lakini Mungu akifanya kitu, akifanya jambo huwa hakosei. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimegundua kitu kimoja, nimejifunza kitu kimoja kwenye scenario ya uongozi, kwenye scenario ya huduma, kwenye scenario ya wito au kibiashara, ya kwamba Mungu akiweka kitu kwa mtu, cha kwanza hicho kitu lazima, mara nyingi watu wenye wito wamezungukwa na historia ya madhaifu, haleluya, ama maisha yanayoleta utata. Tunamwona Yesu anazaliwa mahali ambapo pasipofaa. This is the king, ni mfalme. Anazaliwa sehemu iliyo isiyo na heshima, katika hori la kulia ng'ombe. Katika hori la kulishia nini? Ng'ombe. Kimsingi halikuwa na heshima, kiroho na kimwili halikuwa na heshima. Lakini huyu jamaa anazaliwa kama mfalme. Palikuwa na watu wenye vitambi, palikuwa na watu wasomi, palikuwa na watu maprofesa. Waliposikia hiyo, kwa nini Mungu azaliwe mahali pale? Ili watu wasishituke, kwa sababu kama Yesu anazaliwa ikulu direct, maana yake hata kusurvive kwake siku mbili ingekuwa ni kazi, lakini kuzaliwa kwa hori la ng'ombe ilimpa kusurvive.
Yes.
Kama majusi wanakuja kufichua hiyo ngoma, bado Yesu ana survive. Utanielewa nikieleza hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiweka kitu kwako, cha kwanza anahakikisha anakificha. Sababu mbili za kuficha, sababu mbili za kukuzungushia, inawezekana hali fulani ni moja tu. Ya kwanza, akufiche wewe. Kwa sababu gani? Mtu yeyote akijulikana amebeba kitu ambacho sio cha kawaida, mara nyingi hawezi kuishi, lazima aondoshwe, lazima. Lakini sababu ya pili, Mungu anataka kuficha kilichoko ndani, kwa sababu kuna kitu cha thamani kiko ndani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unaweza ukajiona ni maskini, ukaanza kujidharau, lakini Mungu anakuambia wewe ni chombo kiteule. Wewe ndio yule wewe mwimbaji. Utakapoanza kuimba, utaona connection. Kanisa litaenda kwenye uamsho wa roho kama ambavyo lilikuwa mwanzoni na hujapata kutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukijitazama ni wewe yule yule, unaishi mazingira yale yale, unafanya mambo yale yale, unatembea kwa mguu, unalala njaa, hauna heshima, lakini Bwana anakuambia wewe ni chombo kiteule.